Mishahara, vitu kama hizi. Kama vile Young Africans kwenye uongozi wao kumekuwa kuna shida ya namna ambavyo wanamalizana na watu wamefanya nao kazi. Hii sio unalizungumziaje?
Kwa dakika chache sana ili tuendelee mambo mengine, ni kwamba unajua ni story ambayo imenikifu mimi mwenyewe. Unajua kukifu ni kwamba umekinaishwa, yani story leo nikinaisha mimi. Ni kama vile unakula chakula mara kwa mara, chakula hicho hicho unakinai. Yanga story yao ya kufungiwa na FIFA mara kwa mara inakinaisha kwa sababu Kwa tabia, na wasema tabia inajirudia mara kwa mara, kwa sababu kina Gael Bigirimana alienda kuwashtaki Yanga FIFA, Lazarus Kambole aliwapeleka Yanga FIFA, na mchezaji kama Hafiz Konkoni aliwapeleka Yanga FIFA.
Ilikuwa kama tabia hiyo.
Leo Augustine Okrah ameondoka, ni mara kama ya tatu FIFA wanapiga bani Young Africans kufanya usajili kwa swala la Augustine Okrah. Yanga wanadaiwa milioni 200 na kitu, 216 hivi na Augustine Okrah. Sasa
Milioni 200, Yanga wanasema wana tajiri hawa. Milioni 200 kweli hawana?
Hela wanayo, lakini ni kiburi. Kwangu mimi naweza nikasema ni kiburi.
Ni kiburi ama shida ni uongozi?
Kiburi ndio inatoka kwa viongozi. Unajua viongozi hao ndio wanaleta kiburi kwamba watatufanya nini kwa sababu sisi ni Yanga, we are Young Africans, wanatufanya kitu gani? Lakini kumbuka kabisa kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya Yanga wanaleta damage kubwa sana kwenye ile logo au nembo ya Yanga, lakini pia brand ya Yanga inaendelea kufifishwa na kuharibiwa na watu wachache, kwa sababu viongozi wa Young Africans asilimia kubwa ni vijana. Tunajua wanafanya kazi nzuri sana, lakini wanahitaji washauri wa masuala ya kimkataba na kisheria, kwa sababu Yanga bado anaendelea kufeli katika masuala mazima ya kimkataba. Na kwenye idara ya sheria yuko Simon Patrick, mara nyingi sana amekuwa akienda mrama katika masuala hayo. Awamu hii Augustine Okrah anadai wanashindwa kulipa, leo FIFA anaendelea kuwafuatilia, kwa maana kila FIFA akiangalia makabrasha wanakutana na Young Africans. Why Young Africans always Young Africans? Wanaendelea kuharibu ile brand yao, wanaendelea kuharibu pia image ya klabu. Yanga ni timu ya kwanza kuzaliwa kuliko timu yoyote. Sasa angalia mkusanyiko na mrundikano wa changamoto zao na matukio yao ya hovyo hovyo. Juzi bodi ya ligi wamewapiga Young Africans fine ya milioni 12, kwa maana milioni 10 kwa ajili tu ya kuingia mlango wa nyuma. Why usiingie na mlango husika? Mlango wa nyuma maana yake nini? Wanakuja kupigwa fine ya milioni 12. Katika historia ya soka Yanga ndo klabu ya kwanza kufainishwa mzigo mrefu namna hiyo kwa masuala ya imani za kuashiria ushirikina. Sababu unapoenda kwa mlango wa nyuma unaashiria ushirikina. Kwa hiyo kwangu mimi ninachotaka kusema ni kwamba Yanga wanahitaji kukaa chini, wanahitaji kupata viongozi ambao wako na weledi, lakini pia wako na football understanding. Unaweza ukawa unaelewa mpira, lakini je, unaelewa nature ya mpira wetu? Je, unaelewa kwamba unaweza vipi kutengeneza klabu, brand ya klabu kwa muda mrefu alafu dakika 0 unaiharibu? Kwangu mimi lazima nitaendelea kulia na uongozi chini ya Engineer Hersi Said. Yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Alafu leo klabu yake ndio inaonekana na madudu mengi. Kila siku FIFA, ukifungua kablasha FIFA, kwa nini wasige kwa Simba? Simba mpaka sasa hivi ninapozungumza sijawahi kusikia sakata lake lolote FIFA. Ukiachana na Dejan Jojovic ambaye aliondoka mzungu, lakini mara baada ya hapo sijasikia wachezaji wa Simba wanamalizana vizuri. Mchezaji anaposainiwa mkataba kuna vipengele pale kwamba ninapovunja mkataba mimi napaswa kulipa klabu kiasi hiki cha fedha very immediately, yani kwa maana ni pale pale kama ambavyo alifanya Prince Mpumelelo Dube. Lakini kama ni klabu inamvunjia mchezaji mkataba, klabu inapaswa kumlipa huyo mchezaji kile ambacho ana deserve kwenye mkataba wake. Sasa kama Yanga wanajua hayo yote, why wasikamilishe? Why wanaguswaguswa mara Hafiz Konkoni, mara Kambole, mara Bigirimana, mara sasa huyu leo Augustine Okrah. Who is Okrah? Sawa, mchezaji amekuja labda hajaperform, hajaonyesha ubora wake kwenye kikosi na nini. Ingawa labda amesajiliwa lakini hajacheza, hajafanya makubwa kama Kambole, hajacheza kabisa kwenye ligi. You should pay him. Yani you should pay him. Lazima umlipe kwa sababu ndio mkataba unavyotaka. Kwa hiyo kwangu mimi katika idara ya masuala ya sheria na mikataba ya wachezaji, Yanga bado wako nyuma, wanapaswa kujifunza mengi sana kwa Simba.
Tumalize na hili. Tumalize na hili. Moja la mwisho, mzee wa Ulumbi. Tumeona karibuni wiki hii Young Africans walitangaza kutoka uwanja wa Azam Complex na kuja kuhamia uwanja wa KMC mjini hapa. Sawa sawa, na tumeona watu wengi ukimsikia sababu wa Young Africans kuzungumza anaeleza kwamba kule kuna mambo ya imani potofu potofu sana. Young Africans wamekuwa wakisifika ama kugubikwa na masuala ya imani potofu. Wamekuja uwanja huu pia wamesema kichokimbiza kule ni masuala ya imani potofu, na ni sahihi kwake kuzungumza?
Hali hapaswi kuongea hivyo vitu. Unajua anajaribia. Alafu ni maisha wanakuambia.
Yeye ukitazama pia kwa image ya club.
Anaharibia club kwa sababu yale anayozungumza sisi hatufahamu kama ni Ally Kamwe aliyozungumza. Tunafahamu ile ni tamko la club kwamba wameenda kuikashifu klabu ya Azam FC, wameenda kuifanyia defamation. Yani wamefanyia vitu vingi sana defamation, kwa maana kwamba wamedhalilisha club. Huwezi kusema kwamba eti Dube akikaribia kufunga goli eti taa inazimwa, ndugu yangu.
Kwa maana sasa kama taa inapunguzwa mwanga, ina maana goalkeeper wa timu pinzani si haoni, why Dube asifunge? Unajua kuna vitu vingine vya kitoto na vya kipuuzi kabisa. Vya kipuuzi sana wanavifanya hao wasemaji, alafu wanasahau hadi maisha. Kabla hajawa msemaji alikuwa anafanya kazi ya uchambuzi. Leo ameenda kule anaenda kukengeuka. Unajua ile ni klabu kubwa kubwa. Watu wanaofuatilia ile klabu ni watu wasomi, watu wenye madigrii yao, watu wenye ma PhD yao, maprofesa wamekaa huko avalia. Leo mtoto mdogo tu kama Ally Kamwe anakuja, oh, eti yule uwanja bwana tukifika pale sijui mara si oya.
Madudu.
Wanaongea vitu vya ajabu ajabu kweli kweli. Pale hajichafui.
Tena imani potofu.
Pale hajichafui yeye, anaichafua klabu. To me, Ali anahitaji kukaa chini na kuendelea kwenda kusoma public relation upya. PR lazima akaisome upya. Pale
Unaona Ally Kamwe kwake kuna shida ya shule.
Ameenda kuharibia Azam kwa maana kwamba katika masuala mazima ya branding. Azam wamebrand ule uwanja wao kwa muda mrefu sana. Yanga wameutumia, walikuwa wanashinda mataji pale. Wai siku zote walikuwa wasema, wanakuja kusema leo wamefungwa na Azam, wakafungwa na Tabora. Leo ndo wanakuja kusema yale mashindano yametokea tu, yameonekana onekana pale, wanasema hawataki ule uwanja kwa sababu mambo yao sasa yameanza kufichuliwa. To me, Kwa sababu kama mambo yameonekana kwenye Labda sindano sio big deal kwa sababu mchezaji anaweza akapata maumivu akachomwa sindano kwa ajili ya kuwekwa sawa.
Mambo yapi yameweza kufichuliwa? Mambo yapi hayo?
Hiyo sio issue, lakini why utoke hadharani uanze kuikashfu klabu ambayo ilikupa nafasi ya kutumia uwanja? Yaani Azam wamewapa Yanga uwanja, wametumia ule uwanja we. Leo hii Simba alikimbia kule akamwachia Yanga atambe. Sasa leo inakuwaje? Kwangu mimi bado Young Africans wanahitaji kukaa chini, wanahitaji kufikiria mara mbili kwa hiki ambacho wanakifanya sio sawa. Wamekuja KMC, wakipigwa KMC, je, wataanza na kusema uwanja wa KMC? Ndio maswali yangu.